Antum bikhair?
Alhamdulillah khair.
Tayib. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah jalla jalaluhu, wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika, wapenzi wa Qur'ani na Uislamu, wapenzi wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote kwa heshima zenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi
Alhamdulillahi rabbil alamin, bihi badaa kitabahu almubin, wa bilhamdi nabda wa bilhamdi nakhtim, wa hiya alkalimatu turdihi allati turdihi jalla jalaluhu ridaan adhiman. Wa usalli wa usallimu ala Ahmad habibina wa shafi'ina wa qaidina wa murshidina wa uswatina imam al-anbiya al-mursalin imam as-salihin an-nasih al-amin, salatan wa salaman alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote. Bwana wa viumbe vyote, Allah ambaye alichagua tamko alhamdu akalitumia kuanzia ufunguzi wa kitabu chake kitakatifu. Hivyo ardhini hapa alhamdu, alhamdu, sifa zote kamilifu ni zake Allah. Alhamdulillah, hakuna mwingine, hachangii na malaika wala kiumbe, nabii au rasuli sifa kamilifu hamna. Viumbe vyote vina sifa pungufu, ila alhamdu hakuna mwanadamu alikusha sifiwa wewe ni alhamdu, alhamdulillah kana, hakuna wala haiwezekani. Kwa kuna mambo Allah aliwanyima waja, wakitafuta hawawezi, wakipenda hawawezi, wakijaribu hawawezi. Yani Allah alishafunga mlango huo. Allah anasema katika aya fulani, anauliza hal ta'lamu lahu samia, hal hivi ta'lamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe malaika, ewe Muislamu wa kawaida, hal ta'lamu lahu samia, hivi unaweza ukasema ukataja nani ana jina kama la Allah, anaitwa kama Allah? Hakuna. Ikiwa jina tu haiwezekani, je, utukufu wake kuna yeyote anaweza akauchukua akaupokonya akawa nao? Allah asiwi tena mtukufu? Ndio maana tamko alhamdu hautolisikia, hautolipata kwa kiumbe chochote kile, ni kwake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana alhamdu lillahi. Basi akamalizia kwa kuwa ndiye muumbaji, ndiye mtayarishaji, mpangaji, mwendeshaji wa maisha ya viumbe, Rabbil alamin. Tuambie Rabbil alamin na mwingine ulishamsikia kabla ya Allah au pamoja na Allah au atakayekuwa baada ya Allah jalla jalalu? Hakuna. Ndio maana hii kauli huipenda kuitumia mwanzoni mimi, si kwa kupenda kwangu mimi, bali ni katika kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala alipofungua kitabu chake. Tukianza tukisoma alhamdulillahi rabbil alamin, mengine yote msifu utakavyo, tumia majina yote na kila kitu inakuja baada ya hili, baada ya hili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na alhamdu ni maarifa. Maarifa kwa Kiarabu manake ni mambo yanayofahamika. Ukisema baitullahi ni nyumba Allah, inasema nyumba ile ni ya Allah. Lakini ukisema baitun, nyumba, haukusema albait wala ukasema kule lillahi, nyumba ya nani au ya Allah au ya mtu gani, inakuwa ni kitu kisichojulikana, na kitu kisichojulikana hakina thamani, hakina uzito. Naam, tunaendelea. Nataka kuwaingiza kidogo katika mada Waheshimiwa, Allah amekuchagueni nyinyi kupata riziki kama hizi. Maneno Allah ananijalia kuyafikisha kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Namwomba Allah atujalie sote hapa nyoyo zilizotulia, akili thabiti, viwiliwili okay, tuandike tusisahau, na tukitoka hapa tuyasomeshe wengine. Wa usalli wa usallim ala Ahmad, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azipeleke nyingi rehma na amani kwa Ahmad. Ahmad ni nani? Ndiye Muhammad Hamid. Ana majina mengi na yeye huyu bwana hata kama hayatajwi sana. Alifikia wakati mwenyewe anajinadi, anajisifu, ana Ahmadu, ana al-Mahi, ana al-Aqibu, ana mimi ndiye huyu Ahmadi msifiwa, mwenye kusifu sana. Hakuna aliyekuwa anafanya dhikri katika ulimwengu huu, dhikri ya kumtaja Allah, kumcha Allah, kumwogopa Allah kama Mtume Muhammadin. Tumswalie Mtume Muhammadin, tuseme sallallahu alayka ya Rasulullah wasallam tasliman kathiran. Akaitwa Ahmad kwa kuwa yeye mwenyewe alitengenezwa na Allah kwa sifa njema, kwa hiyo anasifiwa huyu Ahmad, Mahmud, Hamid. Unasikia Ahmad? Hebu rudi kwenye hii kauli inayofungua Qur'ani, inasemaje? Alhamdulillahi, alhamdu lillahi rabbil alamin. Mle mna ha na mimu na dali. Ukisema tu hivyo mkumbuke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa jina lake ni Muhammad, mna mimu na ha na dali. Allah, raha sana. Nikiingiaga katika ya mambo huwa sitaki kutoka, bahari ndefu, yani nasikiaga vitu vinarukaruka vinachangamsha, yani nachangamka zaidi, yani nafahamu zaidi mimi mwenyewe wakati hapa naongea sijui hata maneno nayatoa wapi. Kwa hiyo tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Ahmad. Amesifiwa mbinguni na ardhini na vitabu vyote vimemsema vizuri na kadhalika mpaka siku ya Kiyama. Yeye ndiye mzee atakayekabidhiwa shafaatul udhma, yani uombezi mkuu ule, sijui ni mkuu au ni mkubwa, mkubwa mkuu nadhani mwanadamu. Kiswahili chetu tena ndio hivyo tena. Kule Zanzibari na Dar es Salaam na Mombasa watusamehe, watukosoe, lakini watuvumilie. Sasa leo tunaombea rehma na amani pia masahaba wake na familia yake kwanza, kisha masahaba wake watakatifu, kisha Waislamu wote tunaojitahidi kumwigiza Allah jalla jalalu kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunaendelea na hadithi ya 213, ndefu kidogo, lakini kila siku ninasema kuna mapya.
Unajua hapa Belgium au Waswahili wakishashiba ugali, mawali na nini, ukiwaambia jamani kuna darsa, wanasema si ni yale yale tu bwana, miaka yote ndio yale yale. Bana. Sasa nikisikia mtu anasema hivyo, na mimi humuuliza, wewe mbona hujaacha kula ugali, unga si ule ule? Mbona hujaacha kula pilao, mchele si ule ule? Mbona hujaacha kula nyama ng'ombe si ni zile zile, na mbuzi na kadhalika na kuku na nini? Mbona hujaacha kula na kunywa na kuvaa nguo zako ni zile zile, viatu vyako ni zile? Mbona hujaacha kulala katika nyumba yako, nyumba mbona ni ile ile? Lakini yote ni ile kuwa wengine wametekwa na matamanio ya dunia, wanaogopa kuambiwa halali hii fuateni, haramu ile acheni. Ukisikia tu hivyo, jua ni wale waogopa kuambiwa haramu zao, na shetani anawasaidia kweli kweli, anawafunika fahamu, wanasema hovyo hovyo. Allah tukinge na shahawa, matamanio na hawa na ujinga na ufidhuli na kuharibikiwa kwa tabia njema na akili njema. Maneno hayaishi utamu, kwa sababu kila mara nimesema hadithi hii ikikupa habari zile za jana, kuna neno lingine, hebu chunguza vizuri, utakuta kuna neno lingine, kama vile aya, sio visa kisa cha mtu mmoja kikiletwa mara tatu mara nne, ni yale yale, si yale yale. Kwa sababu Allah alituonyesha kwamba hata mkizungumza nyinyi habari zilizopita au habari zitakazokuja, kuna zingine habari hamtofikia kuzisema wala kuzipata wala kuzijua, hamtoweza kujua yote. Na kama hatutoweza kujua yote, maana yake tuwe tayari kupokea yale yatakayotujia. Ndio riski, ndio kheri, ndio Allah alituandikia. Sio tu riski no, ni dola au euro, hata chakula cha moyo hiki, chakula cha roho kama wanavyosema wengine, sabuni, mna mapya mapya. Hebu tusikilize sasa hadithi ya 213. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه.
Ustazi, 212 tumeiacha kwanza.
Tulizungumza Kirkira jamani au bado? Hebu. Okay. Ni katika mfuatano na ile hadithi ya yule aliyefanya hiana. Sasa 12, 212. Shukrani ustadh. Wa anhu an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala kana ala thaqli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun yuqalu lahu Kirkiratun famata faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa fi an-nar fadhahabu yanzuruna ilayhi fawajadu aba'atan qad ghallaha. Rawahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hii inakutana na ile ya yule jamaa aliyetumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kukusanya sadaka zaka, akaja na mzigo mmoja, ya Rasulullah, huu ndio wenu, ama huu furushi ile langu mimi nimepewa zawadi. Kosa kubwa sana. Mwingine sasa, huyu alikuwa vitani katika ule wakati wa kukusanya ngawira, akachukua kitambaa kimoja kinaitwa abaa kizuri. Basi hebu tuangalie huku, Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu anaendelea kutupa hadithi ya pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtu huyu Kirkira mkusanya mambo, yani kana ala thaqalin nabiyyi, yani kana mas'ulan amtiati rasuli sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu anaulizwa au anachungishwa mizigo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa anaitwa Kirkira.
Famata, akafa. Inaonyesha alikufa katika vita vile, baada ya kuwa ngawira kaziweka huku, kachukua kile kitambaa akakiweka pembeni, labda alikifurahia kizuri kina, akakificha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sasa akasema, huwa finnar, yuko katika moto wa Jahannam, kaenda motoni huyo kwa kipande hicho cha nguo. Fadhahabu yanzuruna ilaihi, wakaenda kumwangalia, vipi, yuko uwanjani, tumepigana jihadi pamoja na kila kitu, atakuwaje mtu wa motoni? Wakamkuta, fawajadu abaatan kad ghallaha. Abaa ni rida, rida tawil, yani kama vile kinguo mtu akivaa kinakuwa kirefu, kinamfunika vizuri. Wakamuona kumbe hakukifikisha hiki pamoja na mizigo, alikuwa analazimika kufikisha kwa uaminifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akigawiwa iwe ni riziki yake, alhamdulillah. Hakupata, alhamdulillah. Kwa hiyo hapa tunafahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayetumwa kukusanya zakati na sadaka mali za Waislamu, jamani, kwanza afikishe. Atapopata sadaka yoyote na yeye humo, kwa sababu yuko katika wale watu wanane ambao Allah amewataja kwamba ni magrupu yanastahiki kupata zaka, basi naye atapewa. Watu waache uchoyo na wizi, maanake hatari sana. Hapo tunaendelea sasa hadithi ya 213. An Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا. Mlango gani? Ni ule ule tu, hatujamaliza mlango. Ustazi Kudra wakiandika uwasaidie, maanake sitokuwa narudi nyuma huku. Babu taharimi dhulmi wal amri biraddi almadhalimi. Naam, bas minha arba'atun hurum, thalathu mutawaliyatu, dhulqa'dati, dhulhijjati wal muharram, wa rajabu mudar alladhi baina jumada wa sha'bana. Ayu shahrin hadha? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighayri ismihi. Qal alaysa dhal hijjati? Qulna bala. Qal fa ayu baladin hadha? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighayri ismihi. Qal alaysa albaldatu au alaysa albaldata بالنسب على أنه أليس وهذه محذوفة والبلدة خبر أليس؟ قلنا نعم، قلنا بلى. قال فأي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم wa a'radakum alaykum haram kahurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha wasatalqawna rabbakum wayasalukum an a'malikum ala fala tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd ala liyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib. Katika upokezi mwingine ala liyuballigh ash-shahidu al-ghaiba fala'alla ba'da man yuballighuhu an yakuna aw'a lahu min ba'd man sami'ahu. Thumma qala ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, qulna na'am, qala allahumma ashhad. Muttafaqun alayhi. Karibuni sasa, karibuni. Darsa lina mambo mengi, hii hadithi ina mambo mengi, masomo mengi ndani yake. Abu Bakr hata anaitwa kwa jina lake Nufai ibn al-Harithi radhiyallahu anhu, Allah amridhie, alipokea kutoka kwa mpenzi wake, kiongozi wake, kiongozi wetu na mpenzi wetu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii wetu, rasuli wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala, nini alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam? Inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Hakika zama, azaman kwa Kiarabu ndio zama kwa Kiswahili, zama, muda. Hakika anasema qad istadara, zama zimezunguka, yani kama vile tunasema dakika au sekunde, dakika, saa, masaa yale, usiku na mchana, wiki, mwezi, miezi, miaka, karne. Karne ni miaka 100. Kwa hiyo zamani, zama zinaanza dakika ile na sekunde ile, wewe unaongea, wewe unapumua, wewe unayo ukiwa hai. Na uhai wa ulimwengu hapa unayo dakika au sekunde alipoanza Allah kuumba ulimwengu na yote yanayofanyika huko ndani, alipatia kila kitu muda. Sasa wanadamu hapa, nakupeni kisa kidogo kwa nini Mtume sallama anatupa habari za sayansi za mbali sana, sayansi za mida, sayansi za kuangalia, kuchungana na muda. Wenzetu hapa wazungu hawa ndio maana wanatutawala, wana vyombo kila masaa 24. Vyombo hivyo vinachunguza hali ya hewa, anga, vinatoa habari kwa wale watakaosafiri angani, baharini na ardhini na kadhalika. Sasa wazee wa zamani wa Arabu wakakuta ulimwengu una taratibu za siku na miezi na miaka, lakini kulingana na mazingira yao pale Maka hasa hasa na miji inayozunguka Maka, Wakataka wachokonoe chokonoe yani kukoroga koroga nidhamu hiyo, badala ya kwamba Allah amesema ndani ya Qur'ani kama anavyosema Mtume sallama, mwaka una miezi 12, mwaka una vipande 12, na kila kipande kinaitwa mwezi, na kila mwezi una siku zake. Sana sana miezi mingi inachangia siku 29 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila katika wanadamu kuwa wakati mwingine kuna mvua, kuna mawingu, kuna jua, mazingira yanakuwa yanatatanisha. Je, mwezi ulivyoanza kama kaupinde kadogo hivi, unakwenda unakuwa unanenepa unanenepa, sisi tunaona hivyo eh? Lakini sivyo sio vile tunaona sisi mwezi unakuwa, tunasema mwezi umekuwa. Zile zinaitwa step step, yani siku ya kwanza Allah analeta picha kwetu sisi tunaona kitu kidogo, maana kipande kikubwa cha mwezi, step nyingi bado zitakuja. Basi Mtume sallallahu alayhi alikuwa katika wakati wa hija, siku ile ile hija tuliwadai. Unajua kuna hutuba ya kule Arafa, baada ya Arafa wanarudi sasa Mina. Kila aliyejaliwa kwenda kule, siku ya 10 ndio siku ya kuchinja, inaitwa yaumun nahri, ndio hadithi kule siku ya kuchinja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ile ilikutana na kwamba nidhamu nzuri imerudi mahala pake. Kwa sababu Waarabu walichokonoa kule, wakawa wakitaka fulani uwe halali, kila kitu halali, vita halali, wizi halali, ghasia chungu zima, dhulma, wanahalalisha. Msidhani ameanza leo. Hawa wazungu hawa wameona katika historia kwamba na sisi tunaweza tunasema siku 28 au tunaweza kuna huu mwezi una siku 20 na 31. Hakuna katika zile stage za mwezi, hamna kabla 29, hamna kabla 29 na hamna baada ya 30, hamna. Ni uongo jamani. Hii tutoe hapa, tumefahamu kwamba tuweze kuambiana, tuchukue kalenda zetu, kalenda yetu, astaghfirullah, kalenda yetu ya Kiislamu iwe ndio tunatumia kuliko kalenda ya uongo. Sisi ni umma wa haki, ilmu ya haki. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake vitabu vingine vyote vya wanadamu. Hata tumezungumza siku ile Taurati, Zaburi na Injili, kuna watu wameingiza ingiza mikono kuongeza na kupunguza, kwa sio vitabu tena vya kutegemewa mia kwa mia. Tumezungumza hivyo, na hapa leo tunaongea tena, tunasema haiwezekani Waislamu tukae katika ujinga wa kufuata kalenda za uongo, kalenda ya uongo ya Gregory, huyu bwana jamaa mmoja hivi no. Sasa walizipanga kalenda kwanza kulingana na miezi yao na miaka yao, na hiyo miezi na siku yote utakuta ni majina ya miungu yao. Mna wanawake kule walikuwa, Allah wahifadhi dada zetu hapa nani, mwanamke wa Kigiriki alikuwa akiingia katika hedhi kama wale wa malkia wa nani, miungu yao ile pale pale, hapa haifai. Naona wana Februari utakuta ni jamaa mmoja dada dada sijui kaka kaka, nilikuwa na wewe dada Februari alikuwa na hedhi. Sasa tuchukue hedhi za kule, tuchukue sijui kina nani Augustus ni mwanaume Julai, Juni nani, vitu kama hivyo, miungu nani, ya Rabbil Alamin. Umma wetu huu umekuja umeletwa, una kitabu madhubuti, hadithi kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam madhubuti, kwa ajili ya kutaka tuweke ulimwengu sawa. Sasa Waislamu tumeshindwa, ndio maana tunakubali kutawaliwa na uongo. Uongo.
Jamani, uongo unatawala ulimwengu. Mzungu yeyote aje hapa tuambie ni lini alifuatilia mwezi na nani? Hakuna, never never, hakuna, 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 uongo. Wala 31 hakuna. Lakini kwa kuwa wameshajilazimisha kujizatiti kututawala kwa ukoloni, kwa nini, kwa utumwa na nini, basi kila kitu hata ni uongo wao unakuwa ni ukweli. Hebu tuangalie huko. Annabi sallallahu alaihi wasallam khatabahum yawma nahri, aliwapa hutuba hii hadithi hii hutuba siku ya kuchinja. Wadhalika fi hajj, fi hajjatil wadaa. Ile hakufanya hija mbili bana, sawa? Hakufanya hija mbili, ni moja tu. Na hiyo ndio ilikuwa na mambo mengi, mafunzo mengi ya kuaga, yani usia mzito wa aina mbalimbali mwingi, wakati mdogo, siku ya 9 ya Arafa na siku ya 10. Sawa? Fa akhbarahum alayhi salatu wasalam anna zamana, kwamba zama, time, muda nini, qad istadara, umezunguka, kahayatihi yauma khalaqa Allah as-samawati wal ard. Yani leo, yani ile siku ya nahri, time nzuri imerudi tena kufikia mahala pake. Sijui kama nitafahamika jamani, na kwenda polepole hapa tunatofautiana level na kila kitu, chunga polepole, tunaandika tufahamu kwamba Waarabu walikuwa wakitaka mwezi wa fulani uwe haramu, unakuwa haramu kwa kila kitu, au halali kwa halali kwa kila kitu. Sasa Allah aliwaachia hivyo mpaka siku hii. Mtume sasa anasema mambo yote yamezungushwa yakazunguka, leo tunarudi tena kwenye pointi nzuri ya kwamba ya miezi na miaka imefikia mahala pake pazuri. Naam, anasema katika Qur'ani alivyoumba mbingu na ardhi alifanya mwaka ni miezi 12, na yeye mwenyewe Allah ndo akagawa namna gani manazilul qamari, yani zile stage za kamari na kila kitu Allah mwenyewe. Naam, chomeka chomeka chomeka, nimeonyesha kama hapa nimesahau kuchomeka kule. Shukran.